Bwana, ipati na masela bwana, sema ipati na wauni bwana, ipati na wademu bwana, ipati ina vitu.
Bana, hiyo inathibitisha ukubwa wa msanii kama ulivyoona hapo, inathibitisha ukubwa wa msanii kwa kazi zake ambazo anazifanya. Lakini kama umeiangalia hiyo na umesikiliza hiyo nyimbo ambayo Diamond ana perform nayo hapo, ni kwamba ni nyimbo mpya kabisa ambayo haijasikika kwenye masikio ya watu, lakini ukiangalia hapo watu wanaimbisha na wanaimba na wanaitikia pia vizuri sana. Na hii ndo tofauti ya Diamond na wasanii wengine ambao tunawafahamu hapa. Ni shairi kabisa kwamba msanii anaweza akatoa nyimbo ikakaa mwezi mmoja ndo ikaanza kuhiti, na akienda kwenye show ndo anaanza kuperform na watu wanaitikia au wanakuwa wameshaielewa ile nyimbo, lakini hii imekuwa tofauti kidogo. Kibango cha kwake Lava Lava featuring Diamond Platnumz, tunaona ndo hiyo ambayo umetoka kutoka kuitazama hapo, ambayo Diamond alikuwa anaiperform kwenye kitambaa cheupe. Sasa maswali yamekuwa ni mengi na Kibango imekuwa ni msemo ambao umezungumzwa tu kwa siku mbili tu, tena kwa masaa hajafika hata 44, lakini hajafika masaa 48, lakini kila mmoja anazungumza kuhusiana na Kibango, si ndio bana? Tunajua watu wakiamua kufanya yao wanafanya yao na mambo yanaenda mjini. Wewe umeshaisikiliza nyimbo ya Kibango au mpaka sasa hivi bado hujaisikiliza? Lakini mimi nikwambie bana, show ambayo inaendelea kupigwa kwa sasa hivi ni kwamba watu wanaimbishwa na wanaimba. Lakini pia video ambayo unaitazama hapo pia ni ya kwake Mbosso akiwa amepanda stejini na jamaa anaitwa Selemani. Utakumbuka jamaa ameshirikishwa kwenye video pia ile ya Selemani, si ndio? Huyu jamaa ndo alicheza kama Selemani, ambayo wengi tunaifahamu ile nyimbo au content ya Selemani iko vipi, lakini huyu jamaa ameweza kupanda naye stejini. Wewe utakuwa unafahamu kwamba hit song ya Mbosso mpaka sasa hivi ni nyimbo yake ya Selemani ambayo amechukua umaarufu, lakini imeenda sana, sio tu hapa Tanzania, mpaka na nje ya mipaka Tanzania nyimbo imeenda sana, yani kulingana na inavyoimbwa, lakini pia alivyoimba tabia za Selemani mle ndani na mambo mengine kama hayo. Vipi wewe kwa upande wako umeionaje hii show ambayo imepigwa? Lakini ukiangalia ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii unakutana na hii nyimbo bana ya Kibango, unakutana na wadada ambao wameshikilia mabango kama hivyo unavyoona hapo na kama ulivyokuwa unatazama hapo. Lakini pia utakutana na watu wamenyanyua mabango juu. Hizi mabango waga yako katika baa kubwa kubwa na nini kama Elementi, Samaki Samaki pia na maeneo mengine. Wewe maoni yako yako vipi? Umeshaitazama hii video? Lakini pia wewe unauonaje ukubwa wa Diamond kwa sasa hivi kwa hapa ambapo amefikia? Lakini wengi wakifanya reference na wakiwa na mshauri Harmonize kuachana na kikikiki za kuongea na kuingia kufocus kufanya kazi ili mwisho wa siku aweze kufika mbali. Lakini pia tutazidi kukutaarifu na kukuinform pia kupata habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea hapa kwetu ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa zaidi ni kubonyeza alama subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili kila taarifa tu tunapoiweka humu ndani uweze kuipata kwa urahisi na mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Mimi naitwa BM Mbasha, unaweza ukanicheki hivyo kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia BM Mbasha.